Usipepete kwa kila upepeo, bali uwe mtu thabiti wa akili. Nikumbatie, tukumbatiane, sio kudondoka kwenye shida kubwa ukakosa nguvu za kuiokoa.
Ndugu yangu, kuwa mwepesi wa kujibu, wa kuelewa, uwe mzito wa kujibu. Wewe ni ndugu yangu, popote utakapokuwa mimi nami nitakuwepo, na hapo moyo mgumu.
Thamani ya mtu ni kwa kila hatua uko nayo.
Na ikitokea kama mthamini wala mjali.
Yaani utakuwa umepata thawabu kubwa sana duniani.
Ndugu zangu, msimpunje maskini riziki yake, wala msimhuzunishe aliye tena, msigeuze nyuso zenu bali na riziki. Na tena mjali mtu kipaji cha roho.
Amina. Amina. Mbona unakuwa uko mbali sana kiasi ambacho umekosa furaha ndani ya moyo wako?
Ni kweli Juma, lakini yote yanatokana na yule kijana wa mchana. Unajua moyo wangu unakosa kabisa ustahimilivu. Ila hata kesho nimtafuta. Samahani Kijiko.
Yes,
Samahani sana Kijiko. Naweza kujua nini unacho katika mikono yako ambacho kinaweza nifanya nijifunze namna ya kumjali mtu na kumthamini?
yaani sifa mbaya italisi aibu na lawama, kwa mkosefu aliye mnafiki. Tena usione fahari juu ya nguvu zako, usije ukaharibu nguvu zako bure.
Akili zangu nyembamba, sitaweza kufumbua ulichofumba. Tafadhali nifumbulie.
Maneno matamu utamzidishia mtu rafiki, na ukitaka kumpata rafiki utampata ukimjaribu, wala usiwe na haraka kabisa katika kumwamini, maana kuna rafiki wa aina tatu. Rafiki wa kwanza ni rafiki wa kufaa, ambaye yeye hatadumu katika msiba wako. Na rafiki wa pili ageukaye kuwa adui, atakukashifu kwa fitina itayo lawama. Na rafiki wa tatu ambaye anakula mezani pako, ila wakati wa mabaya huwa haonekani. Inapofika wakati wa kufanikiwa kwako, huwa rafiki wako.
Sasa ninawezaje kuishi na watu wa namna hiyo, na ukizingatia wale ni marafiki zangu?
Kitengeni.
Wanangu, nimekuiteni huko, sina Budi kuwaeleza ambacho nakijua. Kwenye maisha yangu nimepitia wakati mgumu sana. Hapa nilipo. Sikuishi kwa raha na sikuwalea kwa raha hata kidogo. Na sumu kubwa sana ndani ya moyo wangu kwa kutengwa na wanajamii, kwa kutengwa na familia na serikali. Sasa inanitafuta. Sina budi kuambia hicho. Muzingatie hicho ambacho nakwambieni. Ni watoto ambao mmekosa baba, watoto mmekosa familia upande wa kwa baba. Mtaishi maisha ya shida sana na hamtafanikiwa. Baba yenu ni muongo. Baba yenu alikuwa mbakaji. Nilipokuja kujigundua na mimi, nilichukia kitendo nilichotendewa. Sikuweza kuvumilia, sikuweza kumsamehe kwa ukatili alionifanyia. Mpaka nimewazaa na mpaka mtoto mliozaliwa na mama muuaji na baba mbakaji. Sina amani ya maisha na sina sababu ya kuishi tena.
Bado sijapata jibu la maswali yangu. Nini thamani ya mtu?
Usiku umekaribia, najua umezoea. Kesho.
Habari zenu?
Ah, safi tu dada, kwako.
Safi za kwako? Nzuri. Wapi tena?
Ah, naelekea huko. Ila Hadija, nilikuwa nakuomba kesho uje nyumbani. Kuna mara nataka twende.
Wapi tena kuna pataka tu?
Ah, wala sio mbali, ni karibu tu, sawa.
Sawa, nitajitahidi.
Ah, sawa, hamna shida.
Huyu anaitwa Hadija. Hadija. Huyu anaitwa Kijiko.
Nashukuru sana.
Nami nawaambia usikaripie kabla hujachunguza. Fahamu kwanza, kisha yaani usijibu kabla hujasikiliza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Vumilia ndugu yangu ili upate nafuu ya moyo.
Ni kweli Kijiko, lakini nina njaa tumboni mwangu.
Basi acha nikutafutie chochote. Subiri hapa. Kaka. Ndugu yangu, sijapata chochote huko nilipoenda.
Usifuate tamaa yako wala umande kupunguza hali ya katikati, bali ujizuilie uchu wako. Endapo utaipa ruhusa roho yako, itakufanya mzaa kwa maadui zako.
Katika fadhila zako usitie utilafu, wala umande kupunguza hali ya kazi.
Maneno huwa zuri zaidi ya kalamu. Maneno ya matumaini huongeza bidii. Yaani, subiria ndugu yangu, utapona.
Karibu sana. Sijui nikusaidie nini?
Samahani sana dada yangu, hapa nilipo sina hata hela, ila nahitaji msaada wako. Nahitaji kidogo kimoja tu cha dawa ili niweze kutuliza tatizo la umma wangu.
Una hata haya. Hivi umepita maduka yote mpaka hapa kwangu? Hujaona maduka mengine? Eh? Hivi wewe na umaskini huu kwanza nawezaje mimi kukusaidia mtu kama wewe? Mwangalie. Tena umechambia wazimu, angalia usijepata wazimu. Umenielewa wewe? Sasa nisikilize. Hili duka lione kama lilivyo. Tena usipende kuingilia dukani kwangu. Umenielewa? Unapenda kutilia nuksi watu asubuhi asubuhi? Eh? Haya, ni mkubwa wewe usiyejielewa. Na ile mwisho na mwanzo ukanyaga dukani kwangu. Potea dukani kwangu wewe. Tena sije nikakuitia mwizi hapa. Wewe maskini mbwa wewe, mwangalie tena ukome kuingia dukani kwangu. Wewe umeambia mimi nasaidia maskini hapa. Ovyo, kaza kuharibia watu siku tu. Watu wengine bwana. Yaani wanataka kwa walipotoka kuja kuharibia na siku tu hapa.
Sana na mtu fanikiwa.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako na wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa ni kilemba cha neema kichwani mwako na mikufu shingoni mwako. Umenisikia?
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Hivyo kuweni makini. Ni afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na umaskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Kijiko, linda moyo wako, usitamani kuwa nami tena katika maisha yako. Usifurahi na wala usihuzunike, ndugu yangu, napumzika. Nadhani nimekufa, bado nipo hai, ila usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakazaliwa kwa siku moja.
Mwiko. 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 Usiniache, usiniache Mwiko, Mwiko usiniache wangu, usiniache Mwiko. Nabaki na nani jamani? Mwiko, Mwiko. Mwiko. Amka, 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 amka. Amka bwana, amka bwana. Amka bwana, usiniache bwana. Amka, amka, usiniache bwana.
Ina maana Kimwiko alikuwa anaumwa?
Kwa kweli mimi sijui chochote. Tutambua ni kwamba Kimwiko alikuwa anaumwa.
Ila mimi nadhani mipango ya Mungu tu.
Ni kweli Juma na mipango ya Mungu, lakini mimi bado sijapata jibu la maswali yangu.
Swali gani?
Swali gani?